Wacha kwanza brother ajitambulishe mwenyewe ili mradi watu wamjue. Brother, jitambulishe kidogo.
Naitwa Abdalla Neneko,
Yeye ni mwamuzi za kulipwa hapa.
mwamuzi wa ngumi za kulipwa.
Bwana, hongereni bwana. Nasema malalamiko kidogo kama imepungua hivi.
Asante. Na kutokana na weledi wa kazi tunanyoshana.
Okay. Ili juzi ile kwenye Da Boxing Derby watu wakasema kama ulimweka Nasibu Ramadhan abakie kwenye pambano, kijana wangu nilikopo naye hapa nyuma Mudhakiri Simba akasema ulimshika hivi Nasibu kama kumbe bwana tuendelee bwana.
Hii ni moja ya sheria au kanuni mchezo inatakiwa bondia anapoanguka knockdown, inabidi umhesabie mpaka 8 akiwa amesimama, akionyesha kwa ana utayari wa kurudia kwa sababu ya kiusalama ya mpinzani mwenzie,
Ndio.
Mm.
ni kumfuta gloves, si kumtingisha.
Okay.
Mimi nilikuwa namfuta gloves zisizo na michanga ili aendelee kudundana.
Okay. Mapambano ya dabi kama yale yanakuwa yana changamoto gani Neneko?
Kubwa sana. Kwanza inabidi utulize akili muamuzi, kwa sababu dabi unavyojua, mfano hata ukiangalia dabi ya Simba na Yanga achukuliwi refa imari kwa refa, unachukua mtu ambaye akili yake yote iko timamu. Kwa hata maamuzi yako yanayofanyika pale ni maamuzi ambayo hatakuwa na ukakasi sehemu yoyote.
Okay. Tupatie elimu. Majaji mara nyingi score zinakuwa tatu.
Sawa.
Zile alama zinapatikana vipi? Wewe mwamuzi upo kati, kuna majaji wanakuwa wa pembeni.
Wa pembeni.
Zile hesabu zinatokeaje kwa mimi ambaye sijui ngumi?
Ndio. Hesabu zinaenda kwa sababu kila round na kila round inakuja na hesabu mpya. Mfano unavyoanza bondia inakuwa mnavyoingia kwanza mnakuwa mna pointi sawa. Ila kadri mchezo unavyozidi kwenda ndio pointi zinafanyaje? Zinashuka kwa yule anaoshambuliwa. Kila round inakuwa ni mpya. Kama ulifanya makosa round ya kwanza, round ya pili unaweza kujirekebisha. Kama ulifanya round ya pili au ya tatu na nne unaweza kujirekebisha.
Kila raundi inakuwa mpya.
Inakuwa mpya.
Tuna mfano mimi na Mudhakiri Simba tunacheza raundi 4.
Inakuwa na sawa.
Kila raundi inabidi iwe na alama ngapi?
10 kwa 10.
10 kwa 10.
Ukipigwa sana na kwa 9 kwa 10. Ukipigwa kwenda knockdown, yaani ukianguka chini inakuwa 8 kwa 10. Raundi ile ile ukiangushwa tena inakuwa 7 kwa 10.
Watanzania wanajua haya.
Wachache
Ndio maana mnapewa lawama.
sana. Sababu sasa hivi wanapenda sana mchezo wa ngumi, ila tafsiri zinakuwa ni shida. Kwa sababu wengine wanakuambia pigwa ngumi ya tumbo na pointi 30, akipigwa kisogo sana pointi 40.
Okay.
Kwa hiyo ukapigwa sana tumbo, ile inakuwa sana changamoto. Lakini pointi zinapatikana kwenye kichwa.
Mhm.
Okay. Pambano gani ambalo utakuja kulisahau Neneko?
Pambano langu la kwanza kabisa kurefali
Ambalo?
ambao siwezi kulisahau, ndio lilikuwa gumu. Kwa sababu gumu kwa sababu sijasamini ninachokifanya kama kiko sahihi, na mayowe ya mashabiki yalikuwa akinipiga yalikuwa yananichanganya. Yaani kwa naona vuruvala mpaka nashuka chini najiuliza hivyo kweli mimi nimeweza hiki ninachokifanya au?
Ilikuwa nani na nani?
Sema siwezi kulikumbuka.
Okay.
Lakini ilikuwa ni changamoto sana kwangu hiyo.
Nasikia mnapigana sana huko katika upande wa waamuzi kwamba nani aonekane ni bora, Neneko sio nani. Ni kweli?
Ujue kupigana inategemea na akili ya mtu. Kwa mfano ukifanya vizuri unapojitengenezea wenyewe nafasi ya kwenda juu zaidi. Mimi siwezi kupigana na mtu kwa sababu najiamini kile ninachokifanya. Leo hii ukiangalia nipigane na mtu wa chini wakati Tanzania marefa wa dunia tuko wawili. Unapigana vipi sasa wakati renki za juu tuko wawili? Unapigana vipi?
Nasikia kuna vita kubwa muda mwingine kwamba mkanda huu achezeshe nani? Bwana kuna mtu fulani, kuna huyu.
Mkanda muona kwa mfano promoter wetu hapa katuwekea mkanda wa WBC.
Mm.
Mkanda wa WBC ni kwa historia ni promoter watatu yeye kuuweka hapa.
Ndio.
Umeshanielewa, bado yupo kwenye 10 bora tuseme.
Okay.
Tanzania tuko marefali wawili. Tunapigana vipi sasa? Kama Tanzania tuko marefali wawili wa WBC. Sasa ukishaanza hata nyumbani kwenye familia ukiwa ni kaka huwezi kugombania ndazi na mdogo wako.
Okay.
Kwa mimi hata ni wasiponipanga kwenye loko, lakini mimi tayari nishakuwa mkubwa sasa zaidi yao. Kwa hiyo sipigi kelele kwenye hilo.
Bwana
Najua nisipocheza Tanzania nitacheza Kenya, nitacheza Uganda, nitacheza Matali, ndio level za kwangu huko.
Okay. Sawa. Neneko muda unakimbia kweli kweli. Naomba mic kidogo kwa Sada.